Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Kwa hiyo tukiangalia tumekwisha kuzidi wale wawili, ni muda mzuri wa kusema uchukue kiti kwa ajili ya kumtukuza Bwana na kumwabudu. Haleluya. Inafika muda mzuri wa kuianza ibada yetu ya siku ya leo. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu yu mahali pale. Tukiangalia tumekwisha kuwa zaidi ya wawili, kwa hiyo ni muda mzuri wa kwenda kuianza ibada yetu na saa zetu zimesonga. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kusimama kanisa mzima kwa ajili ya kufungua ibada ya siku ya leo kwa maombi. Hacha tusimame. Tunamwalika mtumishi wa Mungu ya Mungu apate kwenda kufungua ibada ya siku ya leo kwa maombi. Karibu.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Asante Mungu wetu sababu umetujalia wakati tumelala usiku, tumelala kama wafu, hatukujua kwamba tunaweza tukaamuka, ila kwa neema yako na kwa mapenzi yako yaliyo makubwa umetujalia tumeamuka, na muda huu wa mchana huu wa leo tunakuwa mbele za macho yako Bwana Yesu Kristo. Uanze pamoja nasi, bariki mtumishi wako ambaye anayekwenda kusimamia ibada hii ya leo. Umujalie neema na baraka. Wale wote ambao wanakuwa hapa utujalie Mungu wetu, na wale wote ambao wangali njiani wape neema yako Yesu, ili kwamba tupate kufika hapa. Uanze pamoja nasi Mungu wetu na kumaliza pamoja nasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen.
Tukae. Mhubiri 2 anasema, Mhubiri 3:1 anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mhubiri anayetuambia hivyo ya kwamba kila jambo ina majira yake na nyakati yake. Sasa mwaka huu ulipoanza ulikuwa na wakati wake. Kuna wakati wa kuanza mwaka na wakati wa kufanya nini? Wa kumaliza mwaka. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu ulipoanza ulianza na mambo yake.
Na baada ya mwaka huu kuanza na mambo yake, yawezekana yalikuwa mazuri, yawezekana yalikuwa mabaya, yawezekana misukosuko ilikuwa mingi, lakini kila kitu kina wakati wake. Na kwa sababu kila kitu kina wakati wake, ni muda mzuri wa sisi kumshukuru Mungu kwa ulinzi mwema ambao ametulinda na kutuchunga hadi kufika hapa tulipo kwa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia habari nyingi za huzuni, habari nyingi za vilio, wengi waliacha wandugu, walipoteza wandugu, lakini wewe uko mzima, ni jambo la kwenda kumshukuru Mungu. Hivyo tutakwenda kusimama na tutaimba wimbo mdogo. Baada ya kuimba pazia ndogo, tutakwenda kuingia katika maombi ya kumshukuru Mungu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru we. Na niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru we. Niseme nini? Niseme nini Bwana? Ulinzi umetupa, uhai umetupa, tuseme nini Bwana? Kwa yote twashukuru Baba. Niseme nini? Niseme nini Bwana wangu? Oh, niseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru Baba. Niseme nini? Niseme nini Bwana wetu? Tunashukuru. Oh, tuseme nini Bwana? Tuseme nini Baba? Tuseme nini Bwana? Kwa yote twashukuru Baba. Niseme nini? Niseme nini? Nini Bwana? Yote nashukuru. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama na huu Bwana, tunakwenda kukushukuru kwa sababu ya ulinzi wako na upendo wako, kwa sababu ya neema yako na uhai wako ambao umeendelea kutulinda na kutuchunga kuanza mwanzo wa mwaka mpaka kwa kufika siku ya leo. Tunalimidi jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Yahweh, tunalisifu jina lako kwa sababu umeonekana kuwa mwema, umetulinda na kutuchunga, umetutetea na kutushindishia na mwovu shetani. Tunasema asante Bwana. Mwaka ulikuwa mwaka ambao tulipata misukosuko ya kila aina, watu wa kuhama kwa sababu ya manyumba, watu wa kuhama kwa sababu ya makazi, watu wa kuhama kwa sababu ya mambo kadhaa wa kadhaa. Lakini tunalishukuru jina lako Bwana, tunakuabudu na kuinua Bwana. Tunasema asante kwa sababu uko yote katika yote. Tunasema asante Bwana kwa uhai wako. Tunasema asante Bwana kwa ulinzi wako. Tunasema asante Bwana kwa upendo wako, kwa kulinda watoto wote wa kanisa yote mzima. Jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liabudiwe Bwana. Tunalisante jina lako na kuabudu kwa sababu umekuwa mwema kimbilio. Hacha uabudiwe, hacha uinuliwe, hacha utukuzwe kimbilio, msaada wangu wa karibu. Ninaliabudu jina lako na kulitukuza kwa sababu unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Basi tutakwenda kualika damu ya Yesu Kristo ipate kukutakasa na kukuosha na kukusafisha. Damu ya Yesu,
Rafiki, damu ya Yesu,
oh, damu ya Rafiki alika damu, rafiki o rafiki alika damu, o damu ya Yesu, rafiki damu ya Yesu, o damu ya Yesu, rafiki damu ya Yesu, o rafiki alika damu, o rafiki, o rafiki alika damu, so inatakasa damu ya Yesu inaosha, rafiki damu ya Yesu, o rafiki alika damu, o rafiki, o rafiki alika damu. Karibu kwa kualika damu ya Yesu Kristo ikutakase, ikuoshe, ikusafishe, ikupe kibali machoni pa Yesu Kristo. Bwana, damu yako ya thamani, damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwagika msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi, Baba, tunaenda kuialika kwa muda kama nao ipate kutakasa na kuosha Bwana, itupe kibali machoni pako Bwana, itupe kibali mbele wa kuitwa Bwana, itupe kibali Mungu wa kuitwa na kuitika. Takasa mama aliye mahali hapa, takasa baba aliye mahali hapa, takasa vijana walio mahali hapa, takasa kila mmoja kimbilio, tupate kibali machoni pako, tukubalike mbele za uso wako. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba kibali chako Bwana. Takasa Yawe, takasa kimbilio, takasa Mungu wa kuita na kuitika. Safisha msaada wangu, safisha tumaini langu, safisha tegemeo langu. Tunahitaji kibali cha damu yako itufanye kuwa upya Bwana, itufanye kuwa upya kimbilio, tupate kibali mbele za uso wako, tukubalike machoni pako Bwana. Onekana kutakasa Bwana, onekana kutakasa kimbilio, onekana kutakasa msaada wangu, onekana kutakasa tumaini langu. Osha Mungu wangu, osha kimbilio, osha Baba, safisha na kuosha kila mmoja, tupate kibali Bwana. Tulihimidi jina lako na kulitukuza, tulisifu na kuliabudu. Asante kwa sababu uko Mungu, asante kwa sababu utabaki kuwa Mungu, asante kwa sababu utabaki kuwa nasi, asante kwa sababu utakwenda kutuonekania. Baba, tazama ninakwenda kualika presence ya Roho Mtakatifu. Ninaomba Roho wako atutawale kimbilio, ninaomba Roho wako atuonekanie Bwana, ninaomba Roho wako atuwezeshe Bwana, utukumbatie Bwana kama vile gesi kuku akumbatia vifaranga vyake Bwana. Onekana kutuongoza Bwana, onekana kujitukuza Bwana. Kwa ibada ya siku ya leo ujitukuze kimbilio, kwa mwaka huu tunakwenda kuanza ujitukuze kimbilio. Asante Mungu wa kuita na kuitika, asante msaada wa karibu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Basi tutakwenda kuanza kuombea mwaka kesho, mwaka huu ambao kuna baki wiki chache, wiki mbili, ili tupate kuingia ndani. Tutakwenda kumwambia Bwana ya kwamba tunaukabidhi mwaka huu mikononi mwake. Tunahitaji uwe mwaka wa amani na baraka. Tunahitaji uwe mwaka ambao tutaona kutimilika kwa mambo makuu katika maisha yetu. Uwe mwaka ambao watoto wa kanisa la Neema watakwenda kushuhudia makuu na maajabu ya Yesu Kristo. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama ninakwenda kuacha mwaka kesho mikononi mwako Bwana. Ninaacha mwaka huu tunaokwenda kuanza mikononi mwako Bwana. Muda si mrefu ili tupate kuingia katika mwaka mpya Bwana. Kuna baki majumaa na masiku Bwana kwa sababu ya kuondoka katika mwaka huu. Tazama ninahitaji mwaka huu ambao ulikuwa mgumu kwa mambo mengi Bwana, upate kwenda na ugumu wake, na tunaacha mwaka kesho mikononi mwako. Acha uwe mwaka wa amani na baraka. Acha uwe mwaka ambao watu watashuhudia mkono wako. Acha uwe mwaka ambao watu watashuhudia makuu yako. Acha uwe mwaka ambao tutaulimidi jina lako na kulitukuza. Acha uwe mwaka wa amani na baraka kwa kanisa yako. Acha uwe mwaka wa amani na baraka kwa watoto wa kanisa la Neema. Acha uwe mwaka ambao Bwana watu watashuhudia uungu wako. Ushuhuda utakuwa katika vinywa vyetu kwa makuu na maajabu utakao kwenda kutenda, kwa uungu wako utakao kwenda kuonyesha, kwa kujibu mahitaji ya watoto wako ambao tumekuwa tukilia kwa muda mrefu, ambao tumekuwa tukilia kwa muda mchache. Ni mwaka ambao utakuwa uko karibu nasi, ni mwaka ambao utakwenda kusogea pamoja nasi, ni mwaka ambao Bwana kila tuliombalo tutaona ukuu wako, tutaona wewe ukijitukuza, tutaona wewe ukijisifu. Asante Bwana Kwa sababu utukufu utakurudilia wewe. Asante Bwana kwa sababu heshima zitakurudilia wewe. Utukufu na mamlaka yana wewe milele na milele. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Basi mtumishi wa Mungu Ale atakwenda kukamilisha maombi yote haya na kuacha vipindi vyote vinavyobaki mikononi mwa Mungu. Karibu kwa maombi.
Asante Mtakatifu, asante Baba Mungu, tunakushukuru kwa makuu yako, tunakushukuru kwa neema ambayo uliweza kutupatia kwa siku ya leo. Hatukupatia kitu lakini tumestahili. Hakuna ambaye aliyekuwa hapa kustahili Baba. Ni kwa sababu umesema ya kwamba njoni kwangu nyote mlemewao na mimi nitawapumzisha. Baba, tumekuja mbele zako kuja kupumzika. Tumekuja mbele zako kuja kuona makubwa. Mwaka kesho ni wewe unaujua na unatambua kila kitu ambacho ulitayarishia Baba. Tenda na sisi kama watoto wako. Zungumza na sisi kama watoto wako. Ongeza vipaji ndani ya kanisa lako. Ongeza neema ndani ya kazi yako, ya kanisa lako. Ongeza kazi na maono na mafanikio ndani ya kanisa lako. Baba, endelea kuwa na sisi. Endelea kuwa na sisi kwa sababu watoto wa Israeli walipokuwa jangwani walisema kama hautaenda na wewe Baba, afadhali tubakie hapa. Baba, kama tuko na wewe mwaka 2023 hakuna neema nyingine ambayo tutakuwa tunaenda nayo. Tusaidie, tuonee huruma. Fanya kila kitu Baba ili kesho tushukuru. Fanya kila kitu ili kesho tuweze kuwa mwaka wa 2023 uweze kuwa mwaka wa neema. Watoto wako, kanisa lako liweze kushukuru kwa makuu ambao unayotenda. Katika jina lako Yesu Kristo tunaamini. Tuseme sote amen.
Ameni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Karibu.
Haleluya. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kukaribisha wageni, lakini nikiangalia katikati yetu hatuna mgeni. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema na amekwenda kutulinda na kutuchunga kama gisi maandiko matakatifu yanavyosema, tushukuru kwa kila jambo, na yeye wa malaika wake wa mbinguni wako pamoja nasi. Basi tutakwenda kumsihi Mama Angel apate kwenda kuomba maombi haya ya kumshukuru Mungu. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa muda wa giza, tunakuwa mbele zako. Tunashukuru kwa rehema zako na upendo wako uliotuwezesha kutuchungulia. Tunakuwa hapa Mungu kwa jioni ya leo, tunakuwa machoni mwako, tunakuonesha shida zetu, tunakuonesha Mungu utuonekee kwa magharibi ya leo, ili onekane machoni mwetu. Yote tunaileta mikononi mwako, ukubali kutukubalia, kubali kutujalia neema na baraka, utukufu wako usitupungukie Bwana, ili onekane machoni mwetu kwa magharibi ya leo. Basi wewe ujipekee matendo kwa magharibi ya leo, ili ujitukuze ndani ya wana wako. Mungu tunashukuru kwa maana wewe unatosha, wewe unaenea, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, maana wewe unaendelea kutulinda Bwana. Hatungijua kama tungeona mchana wa leo au asubuhi ya leo, lakini kwa neema yako umetulinda. Sisi sote tumekusanyika hapa, tunakutanana katika hekalu lako Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa, maana sisi si wazuri kuliko wenzetu wa kuona mchana wa leo au asubuhi ya leo, na kuna kitu chochote tumetoa kwako kwa kufika kwa siku ya leo. Ni neema yako tu ndiyo maana tumeona asubuhi ya leo au mchana wa leo. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa kwa ulinzi wako unaendelea kutenda ndani ya wana wako. Asante kwa maana utakuwa upande wetu, utatusaidia katika mambo yote na utaonekana machoni mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru Mungu Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kumshukuru Mungu na kushuhudia makuu. Basi karibu kwa kila mmoja ambaye amejiandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Karibu kwa kushukuru. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Oh, nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Dia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniwezesha siku ya leo kufika mahali hapa. Jinsi nilivyolala leo sikutarajia kwamba leo ninaweza kufika hapa. Shingo iliniliuma sana usiku kiasi kwamba nilikuwa nashindwa kugeuka. Yaani iliniuma kweli, sikupata hata usingizi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha na muda huu niko mbele za uso wake. Acha jina lake lihimidiwe. Amina. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kukaribisha kwaya yetu kwa nyimbo mbili. Kwaya itakapomaliza basi watakwenda kuunganisha na sifa na maabudu.
Tumfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Tumfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hata akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kuwa harufu ya manukato Afadhali kumshukuru Mungu kila siku. Zikataeni njia za kipagani. Afadhali kumshukuru Mungu kila siku. Mutu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana. Kwa sababu yayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Msumbukaona mizigo, mtapata amani, anasema Bwana Yesu.
Anasema, anasema, anasema Yesu.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo, mtapata amani, anasema Bwana Yesu.
Nakushauri mwenzangu, achana na ya dunia, ni ya muda mdogo sana, yasikubebe mbali na Mungu.
Rekebisha mwenendo wako, Yesu anakuja. Ima sana, ndio ule anakuja.
Anakuja, anakuja, anakuja Yesu.
Rekebisha mwenendo wako, Yesu anakuja. Ima sana, ndio ule anakuja.
Yesu atashuka kutoka mbingu pamoja na sauti kuu na malaika wakishangilia
Parapanda ya Bwana ikaribu italia, parapanda ya Bwana ikaribu italia.
Italia,
Italia, Italia ndugu, parapanda ya Bwana ikaribu italia, parapanda ya Bwana ikaribu italia.
Italia, Italia,
Italia ndugu, parapanda ya Bwana ikaribu italia, parapanda ya Bwana ikaribu italia.
Italia, Italia, Italia ndugu.
Parapanda ya Bwana ikaribu italia, parapanda ya Bwana ikaribu italia.
Simame tumsifu Mungu.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, hosana, hosana.
Tutaimba hosana,
Hosana.
tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutasifu Mwokozi, tutasifu Mwokozi, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu Mwokozi.
Mwokozi, haleluya.
Haleluya, Hosana.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
Haleluya,
tutaimba hosana,
Hosana.
tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Haleluya. Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimemuona
Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Yesu, nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimemuona
Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Yesu. Baba na mama wanaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Nimemuona
Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Yesu, nimemuona
Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Yesu, oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Chezea Bwana, chezea Bwana, tingizika mahali ulipo.
Asiyebadilika ni Bwana wa mabwana.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Oh, asiyebadilika ni Bwana wa mabwana.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Cheza, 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 cheza.
Twende. Twende. Amen. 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 Amen.
Twende. Haleluya.
Amen.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Shetani na Mungu tachagua nani?
Mimi nachagua Masia.
Shetani na Mungu tachagua nani?
Mimi nachagua Masia.
Ewe mama, ewe dada, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Ewe dada, ewe kaka, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua leo.
Mungu wangu leo, Mungu wangu, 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 Wangu leo
Oh, leo. Oh, chagua leo. Oh, chagua leo. Oh, chagua leo. Oh, leo, leo. Mungu wangu, Mungu wangu, oh, leo, leo. Mungu wangu, oh, chagua Mungu wangu, Mungu, ole ole o.
Mungu sanga moyo wanye,
Ole ole o.
sanga moyo wanye, Katawana wasanga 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 moyo wanye.
Ole ole o. Ole ole o. Ole ole o. Ole ole o. Oh Mungu wetu. Oh Mungu wetu. Cheza, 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 cheza pamoja.
Cheza, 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 cheza.
Yesu, Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Gelegele na shangwe kwa Yesu. Muda wa kumwabudu Mungu, ndugu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Babebe wetu, babebe wetu, mtulie fasi mwasi vile tumwabudu Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Jamani, tusaidiane sote tuingie ku connection. Mkubwa wote ule mwenye iko karibu ya babebe tunasaidiana kubatranquiliser. Tujikute sie wote tunakuwa connecté. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Sifuni Bwana, sifuni Bwana, oh. Sifuni Bwana, amen. Inua Yesu, inua Bwana, oh. Inua Yesu, amen. Yeye mfalme, yeye mfalme, yeye mfalme, amen. Sanjola Nzambe, sanjola Yesu, sanjola Nzambe, amen.
Sifa na shukrani zako Bwana. Sifa na shukrani zako Bwana Mtakatifu, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Tika ngai nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nanetola yo, amen. Tika ngai nakumisa yo, tika ngai nasanjola yo, amen. Yo makasi nanga, yo elonga nanga, haleluya, amen, amen. Yo makasi nanga, Wa kuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Waimbaji, waimbaji watakatifu wanakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Mwabudu Mungu, ndugu mpendwa, yeye anastahili kuinuka jioni ya leo. Nyuma na mbele yake hakuna mwingine zaidi yake. Mungu unastahili, tunakusifu, tunakuabudu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu mwema ndani ya maisha yetu. Wewe ni Mungu unayetupatia maisha Bwana, kwa neema kila leo unatupatia Bwana uzima. Tunakuinua msaada wa karibu, maana wewe ni Mungu mwema. Inuka milele na milele Bwana, sifa ni zako, sifa na shangwe zikurudilie milele na milele. Msaada wa karibu, utukufu ni wako Bwana, utukufu na heshima ni zako jioni ya leo, maana wewe uko mwema kimbilio. Ikiwa tunaishi leo Baba, ni kwa neema yako Baba. Wewe ni mwema ndani ya maisha yetu. Wema wako unatufuata kila tuendapo, msaada wa karibu, hakuna aliye kama na wewe. Sauti yako Bwana inayotulinda Bwana kwenye giza, kwenye moto, msaada wa karibu Bwana, tunakutukuza, tunakutukuza, tunakuinua. Unastahili kimbilio, sababu Bwana wewe unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Bwana unaendelea kutulinda na kuendelea kutuongoza na kuongoza nyayo za Bwana za maisha yetu. Acha Bwana uinuliwe, usifiwe milele na milele, sifa ni zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kama umebarikiwa siku ya leo, piga makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Leo hatutakuwa na huduma ya watoto. Kwa sababu hiyo tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la siku ya leo. Haleluya. Kwa hiyo kila mzazi jikaze ya kwamba huko karibu na watoto wako. Kila mzazi jikaze huko karibu na watoto wako, akilia unampatia nyonyo au unamchukulia hata mbombo, inakuwa vizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Basi tutakwenda kumpokea mhubiri wa siku ya leo kwa makofi na vigeregere. Chapa makofi, chapa makofi. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya yapo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa Mungu wetu ambaye aliyetuneemisha kuona siku hii ya leo. Ni lazima tumsifu na kumshangilia. Tunakuwa na muda ulio mdogo, maana tunakuwa wakati wa kibaridi kingi, pamoja na ile manyunyu manyunyu ya unga ambao unatoka juu. Kwa hiyo ni lazima tutaenda kwa kukomboa wakati wetu. Tunasema jambo kwenu nyinyi nyote. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu bila kukawia, katika Luka Mtakatifu sura 1 na mstari wake wa 11. Tutaona ujumbe wetu wa siku ya leo.
Luka Mtakatifu 1 Na moja tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema:
Ndiyo.
akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Mpaka ngapi?
Maliza 13.
13 na mwisho. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Amina.
Amen. Tunajua kwamba tunakuwa katika siku za kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama vile tunavyojua, kunakuwa na maunabii nyingi ambazo zimetokea kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo neno letu la siku ya leo nasema kwamba usiogope. Ndiyo neno letu, usiogope. Na huu ujumbe wetu wa siku ya leo unakuwa na vipengele viwili ambavyo tutakavyokwenda kuviona. Neno la kwanza, kipengele cha kwanza, usiogope. Kama vile mtumishi wa Mungu alivyotusomea, hizi ni habari za Zakaria kuhani ambaye walikuwa na ile hali au ile tabia ya kwenda katika hekalu na kufukiza uvumba. Walikuwa na ile tabia au ile hali au ule mpango wa kusema kwamba kutoka huyu kutaingia huyu, kama vile tunavyofanya mazamu ya kusimamia au kuhubiri. Na hapa tunaona zamu ambayo imemfikia Zakaria, na huyu Zakaria alikuwa ni kuhani wa Mungu, lakini shida alikuwa hana mtoto. Mkewe Elizabeti alikuwa bado hajamzalia mtoto. Lakini Mungu aliona huduma yake ambayo anayoifanya. Mungu Bwana wetu asifiwe sana. Mungu aliona huduma ambayo anayoifanya. Pamoja na ile kutokuwa na mtoto, kweli mara nyingi inaleta huzuni kwa wazazi ikiwa mtakaa katika unyumba na msizae, inakuwa ni huzuni na inaleta kuwa na masikitiko. Lakini pamoja na hiyo ni kumtegemea Mungu, maana ndiye anaweza mambo yote. Mungu asifiwe sana. Na hii wakati Zakaria alikuwa katika hekalu akifukiza uvumba, na wengine watumishi walikuwa pale nje wakimchunga, maana wakati walikuwa wakiingia mle ndani wanamfungia, wanakamata kamba wanafungia kwenye mguu, ili kwamba labda ikiwa atakuwa ameingia na dhambi mle ndani, maana mahali pale palikuwa ni mahali patakatifu sana. Wakati atakuwa akiingia mle ndani ana dhambi na labda hatatoka mle ndani. Lakini wakati labda wanatingiza, wanasikia anafanya kusema angali mzima. Na wakati alipofika mule ndani akaanza ile kazi ya kufukiza uvumba au katika hali ya kuomba Mungu mule ndani. Na ikafika wakati mmoja aseme malaika akamtokea, malaika akamtokea, na yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Mungu asifiwe sana. Neno limekuja direct, limekuja direct bila kipande. Aseme usiogope, usiogope. Labda katika maisha yako una hofu, una woga katika kufanya kazi ya Mungu, una woga au una ugonjwa, labda uko naogopa kwamba hautapona. Una matatizo, Una hofu kwamba hiyo matatizo yako yatakufikisha kwa hatua ambayo inakuwa mbaya, lakini neno la Mungu nasema kwamba usiogope. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiogope katika magonjwa yako, usiogope, Mungu atakuponya. Katika shida zako usiogope, Mungu atakusaidia. Mungu anasikia maombi yako, Mungu anasikia dua zako. Wakati unapomuomba Mungu anasikia. Ndio maana anasema kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiogope. Tusome tena katika Luka Mtakatifu sura 1 na mstari wake wa 28. Tutaona neno ile ambalo nasema usiogope. Luka 1:28.
Tunasoma Luka
1:28.
1:28, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Amina.
Ameshuka tena chini nasema
Inasema chini, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, au akafadhaika sana kwa ajili ya salamu aliyoipewa. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Amena.
Amina.
Aseme usiogope Mariamu, umepata neema kwa Mungu. Ya. Wakati unapata ujumbe au unapokea salamu kutoka kwa Mungu, ina maana kwamba Mungu anakujua.
Amen.
Mungu anakujua. Maana ikiwa utaishi katika maisha ya Ukristo usipate hata ujumbe kutoka kwa Mungu, sio Mungu akuyue. Mungu akuyue. Lakini ikiwa labda umeteleza kidogo na unapata mjumbe anakufikia, kusema Mungu anakujua. Mungu anakujua. Kwa hiyo usilaumu kwa nini? Kwa nini? Hapana, Mungu anakujua. Ndio maana ametuma mjumbe kwako kukuonya au kukuambia. Na hapa malaika amemkujia Mariamu. Amemkujia Mariamu akamwambia aseme salamu uliyepewa neema na Bwana. Aseme Bwana yu pamoja nao. Aseme Mariamu akafadhaika moyoni kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, aseme salamu hii ni ya namna gani? Aseme malaika akamwambia aseme usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Aseme tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Ni kama vile tena alimwambia Zakaria, alipita na hakikisha utamzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yohana. Mungu anakuletea ujumbe akiwa na malengo na precision. Haiko mtu wa kutantia pana. Haiko mtu wa kupapasa papasa. Mambo yanakuja direct kwako. Anakuambia usiogope, maana umepata neema kwa Mungu. Unakuwa na neema ambayo inatoka kwa Mungu, wewe ambaye unayemwamini Yesu, wewe ambaye unayemtumikia, unakuwa na neema kwa Mungu. Maana Mungu anakujua, anajua taabu zako, anajua shida zako, anajua namna gani unavyohangaika hapa. Anakuambia usiogope, Mungu atakutetea. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Tuone lingine neno, Luka huyo huyo 2 mstari wake wa 9.
Luka, tunasoma Luka huyo huyo mtakatifu 2:9 kwa jina la Yesu Kristo, anasema, malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Amina.
Amen. Mungu tena alimtuma malaika kutokea wachungaji. Walikuwa wanachunga makundi yao kwa zamu usiku, na malaika wa Bwana akawatokea akawaambia kwamba wasiogope.
Wasiogope. Asema maana anawaletea ujumbe na kuambia kwamba aseme katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Wakati malaika alipofika kwao wakawa na hofu, lakini akawaambia msiogope, msiogope. Malaika wa Bwana sio malaika ambaye ni wa kutisha, hapana. Sio mashetani, hapana. Sio mashetani. Wakati unaona Mungu anakufukia, sio mashetani. Kwa hiyo usiogope. Neno la Mungu nasema usiogope, maana Mungu yuko pamoja nao. Tusiogope wandugu, katika kuishi kwetu mahali hapa, tusiogope.
Amen.
Ikiwa tutapita katika shida mbalimbali, tusiogope. Mungu anatujua. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatujua. Ni kwako ukazane tu na huduma, ukazane tu na kuomba Mungu, ukazane tu na kwenda kanisani, ukazane tu na kusikia maneno ya Mungu, ukazane tu na kumheshimu Mungu. Anakujua, na ndio maana anakuambia kwamba usiogope. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Usiogope. Tunaenda kipengele cha pili kwa jambo hili, usiogope. Labda nitakuuliza, umeshawahi kukutana na Yesu? Umeshawahi kukutana na Yesu au umeshawahi kukutana na malaika wa Bwana? Sababu Mungu anakuwa anaonekana katika sura mbalimbali. Anaweza akaonekana kwa mwenzenu pale, mtumishi anakuja na kuona, kumbe ni malaika wa Bwana yumo mle ndani kuja kukuambia au kukuletea ujumbe fulani. Umeshawahi kukutana na malaika wa Bwana au na Yesu Kristo? Na kama umeshawahi kukutana na yeye, amekufanyizia jambo gani? Ni jambo lipi? Kwa hiyo nitawasihi sana, itakuwa kama vile ushuhuda kidogo kwa dakika mbili mbili kwa kila mmoja wetu ambaye anakuwa hapa. Umeshawahi kukutana na Yesu au na malaika au na ujumbe fulani au kwa jambo fulani, labda Mungu amekusaidia, ulikuwa katika hali mbaya ya ugonjwa, katika matatizo fulani, ukakutana na yeye naye akakusaidia. Maana tukisoma katika Marko Mtakatifu sura 7 na mstari wake wa 32 tutaona jinsi alivyosaidia waliokuwa wagonjwa vipofu. Aseme alitema mate chini, akagusa mkono, akamtia kwenye macho ya vipofu wakapata kuona. Tukisoma soma kwanza pale baba, Marko sura 7 na mstari wake wa 32. Sura 7 32.
Marko 7:32 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono, akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Tushuke. Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Afadha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Amina.
Amen. Hizi ni habari za Yesu Kristo. Ina maana kwamba wakati mtu anakuwa kiziwi, alikuwa kiziwi na hasemi. Alikuwa kiziwi na hasemi, lakini Yesu alimsaidia Aseme akamfungua ile kusikia, akapata kusikia, aseme na ulimi wake ukafunguka vizuri, akapata kusema vizuri. Mungu wetu asifiwe sana. Labda katika maisha yako ni mengi, ukisoma Marko 8:22, Marko 10:46, utaona jinsi alisaidia wagonjwa wengi, vipofu, wanani, akawasaidia. Labda katika maisha yako umeshawahi kukutana na yeye kwa njia fulani, kwa magonjwa labda, au kwa wengine hatua akakusaidia. Unaweza kusimama na kuleta ushuhuda tu mdogo, dakika mbili mbili. Mimi nakuwa hapa wa kwanza, tatangulia. Nimeona mkono wa Mungu. Wakati mmoja tulikuwa tukikimbia vita, tukawa hatuna kitu, tulikimbia tu hivi mikono wazi. Chakula tukawa tumetupa pale kwa ajili ya masasi ilikuwa mingi. Tukakimbia kule mbele, lakini kule mbele tukakwenda kukumbana na njaa, hatuna chakula. Sasa wengine wanaweza kula, sisi hatuna chakula, tukaanza kulia. Lakini mara tukaona Mungu akatuletea muhogo, akaleta kavengwa muhogo katika saki kubwa. Mtu fulani akatuambia aseme, yo, ninakuwa na muhogo hapa, mukamate musogee hao watoto. Mungu wetu asifiwe sana. Kweli tukaona kama ndiye Mungu kabisa na anakuja. Sababu tulikuwa tumekata kitumaini kwamba tutakufa, lakini Mungu akaonekana pale. Tulikuwa katika kambi ya Dzaleka wakati tulipozaa mtoto Angel, akawa katika shida, matatizo fulani fulani. Basi tulikuwa katika ile kukimbia kimbia kwa ajili ya magonjwa yake. Tukawa siku moja mtumishi wa Mungu akatuambia kwamba bandugu, nawaambia mwende kwa kila jirani mumwambie akusamehe. Na baada ya hilo jambo mtaanza kukamata vitu mnagawa kwa wale majirani, mubagabulie. Mfano kwamba mnataka enda na sisi tubagabulie. Wakati ile neno tuliposikia ikawa lizito kabisa, ikawa na kilo, tukasema tubagabulie, tuko naenda wapi? Hatuyaitiwa kuiweni, hatuna kitu chochote, hata siku moja tuyaitiwa. Tuanze kugabula vitu. Watu watatuona hawa watu wanapata mzazi sasa. Tukao katika ile woga na mashaka. Lakini mtumishi wa Mungu akatuambia, mwende mfanye vile. Mimi ndiye nasema, Mungu ndiye anasema mfanye vile. Tukaonekana kwamba tuko katika mzigo au na tuko katika kipimo kikubwa. Mama akaanza kufanya vile, kwenda kuomba wajirani, mtusamehe kama tumekosea, mtusamehe. Sasa ile jambo la kugawa vitu ndio likawa ligumu. Sasa tutagabula vitu, watatuambia mko na tuanza tugabulia vitu, mko naenda wapi? Bashaka baita, si hapana. Sasa vitakuwa wakati lile neno lilifika, wengine wakatuambia mara huyu nabii amechanganyikiwa. Havitawezekana hata kwa hivyo Ulaya havitawezekana. Si wenyewe ambayo tushakaitiwa. Hatuyafanyaga vitu hivi. Mwenye hawayawaita, mnaweza kabula vitu vitakuwa. Lakini yule nabii akasema ndio vile Mungu ametuambia na mtaviona. Tukaanza kuomba Mungu, tukaanza kuomba Mungu. Tukaambia mzee, tunataka enda Ulaya. Mnataka enda Ulaya shaka baita ati hapana. Mnachanganyikiwa kweli. Mwendo huu mnachanganyikiwa vizuri. Sasa ndio vile tu. Lakini Mungu alitimiza ile ahadi yake. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu alitimiza. Ikafika siku moja tukasikia wanatupigia simu, wanawaita ku UNC. Nilikuwa town kule Lilongwe. Nilikuwa mshopi. Mama kanipigia sema natuita mkuye huko. Nilikuwa na mkaba wa patalo ulikuwa pale chini sikuonaka kwa sababu ya kukimbia na kutetemeka. Nikaanza kamata patalo nikakuwa niko nakimbia, naacha mkaba pale. Nikakuja ku UN, tukapita pale na nikaanza mwezi mmoja miezi mbili ase mnaenda. Mungu wetu asifiwe sana. Tukaona kama ni Mungu kweli anashuka.
Mungu ametutendea mambo makubwa hata hapa. Wakati mama alikuwa na mzigo wa huyu Hana, Mungu alishuka tena. Tulikuwa tunaenda kwa hospitali, wakasema labda mtapita kwa operation, labda. Wakati tukaenda turi ya kwanza, turi ya pili, turi ya tatu, wakasema kama hata zaa kesho tunaenda leo, kama hata zaa kesho tunampasula. Kipindi tukaingia kwenye maombi, mama akaomba Mungu, "E Mungu, kama ni wewe ufanye mapenzi yako." Ilipofika kesho asubuhi, Hana akaanza nyonga mtumbo, tukakimbia kwa hospitali. Kufika kwa hospitali akaanza nazaa. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu ameonekana kwetu. Labda na wewe kama uko hapa, simama ushuhudie kidogo kabla ya kumaliza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Acha na mimi nimshukuru Mungu kwa jinsi nilivyowahi kukutanana na Mungu macho kwa macho. Haleluya. Ilikuwa mu 2004. Ni jambo sijawahi kulihadisia kwa mtu yoyote, na nadhani watu wengi hata wa nyumbani kwetu wao walijui, linakuwaga moyoni mwangu tu. Kuna kituko kilichowahi kutokea. Hicho kituko kikanifanya mimi kulala nje. Kashinda na njaa. Baada ya kushinda na njaa nikalala nje. Baada ya kulala nje nilijifunika koti yangu. Baada ya kujifunika koti yangu, asubuhi senke nikasema, acha niende kumlima nikaombe. Na akili zangu za kitoto, hiyo siku ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuchukua mafungo. Nikachukua mafungo nikapanda nikaenda kumlima. Nilipokuwa kumlima, unajua ulishinda na njala ya mafungo yenyewe hukupangilia. Alafu ukalala, hauna chakula, hauna kwa kulala. Usiku wenyewe penye ulijifungia kulala wakakuziaki. Alafu asubuhi unalamkia kumlima. Niko ninaomba, niko ninaomba, inafika jioni. Sasa baada ya kuomba, kumalizia kuomba, nikaanza mwambia Mungu ya kwamba mie kama sipati mtu mwenyewe ataniletea chakula huku huku kumlima. Juu hivi manake naeneza siku hizi mbili. Kama sipati mtu wa kuniletea chakula huku huku kumlima, mie sitatoka huku. Kaambia mie sitoki huku. Nikawa niko ninaomba, niko ninaomba. Ilipofika masezere, nikaona mtu vraiment nashindwaga kumueleza, kumtafsiri huyu mtu kama alikuwaga na manguo mweupe, kama alikuwaga hai. Alinifikia tu akaniambia, maombi yako ishajibiwa, Mungu ashasikia maombi yako na chakula chako kilishaandaliwa, wewe shuka uende. Chakula changu kishaandaliwa, nishuke, maombi ishasikilika. Wewe shuka uende. Vraiment nilionaka mkono wa Mungu. Na ni huyu mwenyewe alikuyaka, huwa ninasema wazi ya kwamba alikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu baada ya yeye kuongea na alipoondoka, kusema kama ndio akili sasa zikarudia, kama nilikuwa mbusingizi siwaki. Kurudia kuangalia huyo haenda mbali, nimuulize kama chakula kiko nitaenda kukikuta wapi. Kuangalia, hakuna tena mtu. Ashapotea. Nikaanza jiuliza, hii chakula yenyewe amesema kiko nishuke kule chini. Manake ni zile shamba zenyewe ziko kule ndio nitafikia mwa ile juu kulikuwa mashamba kule zilikuwa ziko na miwa kabisa ya mzuri. Sasa manake amesema nishuke nifikie tu mwa zile shamba nikate mua au nikule kisha niendelee. Ndio chakula hicho basi. Chakula kiko kule chini kiko wapi? Jamani, nikashuka, mawazo yote naelekea kwenye hiyo shamba, nikakate mua. Jinsi nilivyopita kwenye hiyo shamba, wewe na mimi sikujuaga, nilikuwa kujikuta nishaanza safari. Mpaka nikaenda fika nyumbani. Kabla sijaingia nyumbani, ni palikuwa pako duka pale, palikuwa pako duka. Hapa ndio nadhani nishakamwambia anko hii habari ya hii duka sasa hapa. Sasa nikakutanana pale pako duka, kwenye ile duka walikuwa wako na ubishi wa kusema hakuna mtu mwenye anaweza kamaliza Nusu ya mkate ya kule. Kule Afrika kuna ile mkate ya pain coupé ile inakuaga ya mrefu. Na ile wakati walikuwa wanatia slice mule mu vipande 12, manake nusu ni ngapi? Ni 6. Sasa palikuwa na ubishi wa kusema hakuna mtu mwenye anaweza akamaliza nusu ya ile mikate 6 bila maji, bila kunywa maji. Yaani ukule ile mikate 6 bila kunywa nini? Maji. Yaani nilifikaga tu nikawaambia mie ninaweza. Haleluya. Nikawaambia mie ninaweza. Wewe unaweza? Nipatie. Nikakula ile 6 nikamaliza, nikauliza kuna ingine. Ingine iko. Asema ameweza. Sasa mtu kama anaweza anapeshwa apewe nani? Ile ingine 6 wakanipatia, wakaniambia nikunywe mai. Nikakunywa kwanza mai. Yaani baada ya pale nikaja tu kusikia gisi Mungu alijibia, nikaja kusikia dada yangu Mawazo ananiita, ananiambia wako anakuita mnyumba huko. Nikaenda na vipande yangu ine ya mikate, nikaingia mnyumba, nikasikia Mungu ananionekania. Kumbe Mungu alinipigania vita hiyo hiyo usiku ambao wenyewe nilipokuwa kumulima, vile wenyewe walikuwa wamenizingizia, Mungu aliniteteaga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nimemuona mkono wa Bwana, na ndio maana huwa ninamshukuru. Na kuanzia hapo ndipo palipotoka wokovu wangu. Amen.
Kuna mwingine? Asante sana. Kuna mwingine? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi namshukuru Mungu. Nishawahi kukutana na Mungu sana katika maisha yangu. Ni mengi ambayo ameshawahi kunitendea. Siwezi nikayaelezea, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Na tena nashukuru kabisa, nimeanza mwanzo wa mwaka vizuri na nimemaliza. Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Mungu nasema usiogope, Mungu yuko pamoja. Mwingine? Mama, karibu sana. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa nakumbuka, unajua sasa vitu banaleta sije, ile sije na saulikaka saa moja. Nilikuwa naanza kumbuka na si gizi Mungu ashatutendea, kumbe Mungu ashatutendea makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ya mkubwa yenye labda inaweza patia wengine moyo, yenye mimi nakumbuka saa hii ni wakati yenye nakumbuka tulikuwa tunatabakia bayatima wa baba. Wakati moya baba yetu anatumika vitu vya kanisa nini. Sasa ikatokeaka kusema eti alipatwa na, nadhani ba mingi wanajua mulonge. Walimpigaka kabisa mulonge, ilikuwa ya kweli. Munofu inaanguka kumwili. Kaenda ku hospitali, tellement que tulikuwa tuyajua vya milonge ni nini. Ku hospitali tena ilikuwa mulonge ya kumavuto. Yaani iko sawa ilikuwa kama vile nani ya kuese. Sasa yani minofu ndio ilikuwa inaanguka kwa chini. Sio vya kuchekesha watoto wetu. Kwetu tulikuwa tunaanza furahia mvula inyeshe. Si mnajua kwetu Afrika mvula ikinyesha inaleta fujo kumanjanja. Na sana inaleta fujo kumanjanja ndio sisi tunajisikia kama vile hapa tuko huru, kila mtu aliye gisi anajisikia. Papa natatuacha, papa natafanya hivi, papa. Yaani pale mvula ikinyesha tunajua jirani hata sikia nini yenye iko napitika mwetu. Kila mtu yuko nalia, kama utalia uko naomba vinakuona. Lakini sie tulikuwa tuyajua kama ni mulonge. Tulikuwa tunafatana na vya mahopitali nini, hospitali kafanya nini ikashindwa. Kulikuwa kushakuwa tundu a partir ya hapa, kulikuwa kushakuwa tundu moya kabambi, kisha inatoa ukose itoe busa ya kawaida, inatoa busa ya mosi. Kisha kitoa hiyo busa ya mosi, unakia jikuta harufu, nadhani huko beba najua virere, Dorcas unajua virere.
Matope ya virere bandugu hainukake sa hainukaki, tunaweza sema hainukaki sa mvula inanyesha, lakini ile busa yenye ilikuwa toka kumwili ya babangu ilikuwa inanuka, yani tulikuwa tushakuwa bakurangura madeodora juu ya kupulizia pulizia munyumba. Unakia jikuta kubaklia kule banazania ni raha, banzania ni raha kusema eti kumbe bajue na sisi tuko na magumu yetu. Lakini namshukuru Mungu juu hospitali ilisemaka eti weye uende kunyumba uende subiria tu nini kifo. Nadhani pia kipindi kile tulikuwa tushakuwa ba fiancé na bwanangu nadhani. Sasa tulikuwa tunaanza changa saa maombi kwenye iko Malawi. Tulikuwa tuyakuwa ba fiancé, tulikuwa kwanza tungali frères et sœurs.
Kwa babako wa kiroho mimi.
Ya ukoko babangu akiroho, I mean zamani. Yeah. Tukaanza hitaji maombi kutoka kule Malawi kwenye bako, na tunachanga za, yani tunapata maongozi kutoka kwao na nyumbani. Kwa kweli ukokia jukuta bienye huyu anasema nilota hivi, mwingine mtoto nilota hivi, na kule nako kulitoka hivi. Unakia jukuta tunapata kitu kimoya ya kusema eti kumbe hii hatua inaunganisha ya hii na hii hatua inaunganisha hii, kwa hiyo na gisi Mungu anasema hivi mu kitabu mu Biblia, kwa hiyo twende hivi. Unajikuta tunapata maongozi moya yenye unajikuta kabisa inatupatia faraja. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu hakutuachaka na hakutupatishaka haya. Kweli tulionaka mkono wake na gisi tundu ilijizibaka. Babangu alikuwa anaanza vala mapamperse za bakubwa, lakini mpaka hivi namshukuru Mungu kwa kuwa angali na ile histoire ile mabitu ya nani ya mabivimbe yenye haieleweki ilishakaisha na minofu yo peke ilishaka jiotea. Yani ilikuwa kama vile mifupa mikavu ikapewa uhai tena. Juu tulikuwa tunaanza sema huyu mtu huyu atakufa. Tujua alikuwa anaanza tulaga kila siku. Mnajua hivi mko ba mingi, atuzala ba mingi, tuko baduzi. Mnajua hivi mko hivi, hivi mko ba hivi. Kwa hiyo mimi nikikufa fulani na fulani mtakamata vola. Wengine wanamsaidia mama juu ya kukomalisha hivi. Anaanza tupatie sasa matashe zetu tutafanya. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu hakushindwaka ile wakati, na mpaka hivi angali mzima na ile historia kabisa Mungu alituonekaniaka, na jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitashukuru Mungu. Mimi ndawaomba msimame juu kuna Roho wa Mungu anasema ya kwamba tuombe juu, kwa sababu kuna mtu mwenye na message ya Mungu hapa lakini hataki kuitoa. Sasa kama hiyo message iko, tusimame tuite Roho Mtakatifu, huyo mtu aiseme kwa siku ya leo. Karibu.
Sema nasi, sema nasi leo, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema Baba, sema nasi leo, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi. Baba Mungu wa kwetu katika jina lako Yesu. Tazama Bwana, umenena nasi kimbilio, umenena na mioyo ya watoto wako, na wapo Bwana ambao wamefunga ujumbe wako. Tunahitaji Bwana wasingelitoka kabla hawajafikisha ujumbe ule ambao umenena nasi. Wakoseshe amani moyoni kimbilio kwa ajili ya wao kufikisha ujumbe kutoka kwako Bwana, ili Bwana kusudi lako Lipate kwenda kutimia kwa watoto wako. Kusudi lako Bwana lipate kwenda kutimia katika kanisa. Kusudi lako Bwana lipate kwenda kutimia kwa kila Mkristo Bwana. Nena Bwana nasi kwa siku ya leo. Ikiwa Bwana ataziba kinywa chake, basi wewe fungua kinywa cha watumishi wako, basi wewe nena na kila mmoja katika mioyo yao Bwana, ili tupate kwenda kulisikia lile Bwana ambalo umekusudia. Utukufu na wewe, heshima zina wewe kimbilio, kwa sababu siku ya leo tutanena na mioyo yetu, utasema nasi Bwana, utakwenda kumgusa yule ambaye umempa ujumbe, na ikiwa atasimama na kufikisha ujumbe, utakwenda kugusa wengine, na ikiwa utatoka kwa mbali Bwana, na ukiwa bado kingaliki njiani, mioyo yetu inausubiri ujumbe huo kwa hamu Bwana, na kwa shangwe na kwa furaha. Asante kwa sababu utakwenda kubaki kuwa Mungu, utainuliwa na kutukuzwa, nasi tutashuka na kunyenyekea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa makuu aliyofanya. Mwaka jana kama tuliweza kuzungumza, mtumishi alisema kama huyu mwaka utakuwa mwaka wa kutuchekesha. Lakini kwa neema yake na kila shauku Mungu anamchekesha kila mara. Lakini shetani anapenda kujitukuza ndani ya maisha wa Kristo kwa sababu tuko tunasahau kazi alitutuma. Na kama message ya leo ningependa tuweze kukumbushana kwamba kumbuka pale kwenye ulikutana naye kumlima, alikwambia nini? Na kile kenye alikwambia katika kufanya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa hiyo Mungu abariki ujumbe wa neno la Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Basi hapa ambapo tumefika, tunafika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Lakini kabla hatujamalizia, tutakwenda, najua tulisema ya kwamba leo hatuna wageni, tulijidanganya. Haleluya. Leo tuko na wageni ambao wametutembelea, kwa hiyo tutakwenda kuwakaribisha kwa makofi na vigeregere. Tutakwenda kumkaribisha Shadrake pamoja na Meshake. Basi tunawapokea kwa jina la Yesu Kristo. Shadrake na Meshake tuliye nao wako kule nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa nzima imekwenda kuwapokea. Kuna baki tu siku ambao baba na mama watawaleta kwa ajili ya kuwabarikia. Na kabla hiyo siku ya mabarikio haijafanyika, basi mtumishi wa Mungu ale atapaza sauti na kukabidhi watoto hawa mikononi mwa Mungu. Karibu kwa maombi.
Asante Kristo Yesu, asante Baba Mtakatifu ulioumba mbingu na nchi. Asante kwa kuwa Baba uko na sisi na unaweza kuzungumza na sisi. Ulisema wawili watatu watakapokuwa wakikuita neno lako lililokuwa litakatifu utakuwa katikati yao. Baba, tunaamini kwa kuwa uko katikati yetu sisi sote hapa. Na umesema ndani ya kitabu chako kitakatifu ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana utakatifu ni wao, ni kama wa kwao. Baba, tumetambua hiyo. Ndio maana tunakutayarisha watoto wao wawili, Shadrake na Meshake. Baba, ni watoto wako ambao uliwatambua kama jinsi ulimwambia Danieli, ulimtambua kabla hajatoka tumboni kwa mama yake. Baba, hao watoto uliwatambua. Ndio sasa siku ya leo tunaenda kuwakaribisha kanisani Baba, uweze kuwatumikisha jinsi unaosema, waweze kunena kutoka kwako, waweze kuzungumza kutoka kwako, waweze kuzungumza maneno ya faraja, waweze kuzungumza maneno ya Kristo, maneno ambao Baba kanisa itaweza kuongoka. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa sababu unasemaka na watoto, unasema na wakubwa na unasemaka na wazee. Baba, kupitia jina lako litakatifu Baba, ulisema ya kwamba utazungumza na sisi kwa sababu tumekuamini.
Tunakushukuru kwa sababu uko na sisi na utaendelea kuwabariki watoto. Utaendelea kuwatumikisha jinsi tutakavyo. Utaendelea kuwakinga na pepo za giza, pepo za shetani, pepo za muovu ambao zinaweza kuwazuia barabara yao kusudi kuongoka. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuyavunja yote. Asante Yesu Kristo. Tunakushukuru vile vile na wazazi wao, baba mama, ambao uliowapatia ile hekima na ile busara ya kuweza kufundisha watoto wako. Baba, endelea kuwapatia nguvu, wasichoki kamwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, wasishindwe, endelea kuwaongoza, endelea kuongoza na vile wafuasi, wapasteri wao, wa mwalimu wao, familia zao ambao zinaokuwa ziko karibu nao, ili waweze kuwaongoza katika misingi yako. Baba, misingi yako Baba sio ya kuangusha watu. Misingi yako Baba ni ya kuamsha Stockholm. Misingi yako Baba ni ya kuamsha Sweden. Misingi yako Baba ni ya kuamsha dunia nzima, Afrika. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaamini kwamba katika kanisa hii Baba utaenda kuzungumza na sisi. Utaenda kutukinga, utaenda kuwa na wanabii, utaweza kuwa na waprofeti, utaweza kuwa na walimu, utaweza kuwa na daktari katika jina la Yesu Kristo. Baba, unasema na sisi kila mara unaposema Baba, unasema jifikirieni. Tunakushukuru kwa sababu wewe ulikuwa jana, leo hadi kesho ni ule ule, na kama utabadilika. Tunakushukuru kwa sababu watoto utaenda kuongoza katika misingi yako katika jina la Yesu Kristo Baba na Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kutoa matangazo. Tunamwalika mhusika wa matangazo, karibu kwa kutupa habari za kanisa. Amen.
Jambo la kwanza, lakini sio tangazo, ni kusema kwamba kama ulikuja na sadaka unaweza ukaleta mbele za Mungu na Mungu ataibariki. Kama unakuwa na sadaka unaweza ukaileta mbele za Mungu. Tuna mabahasha iko hapa, utaweka mle ndani na itafanya kazi katika neno la Mungu. Mama Ode, ile wimbo tena ya mtarehe
Aliyenipa yeye namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia.
Tuko mbele ya.
Hiyo tutakwenda kuombea sadaka hii, tutaiweka mbele za Mungu. Tunamwomba dada yetu hapa kuja ombea sadaka.
Acha wewe utaumia wewe. Ah, sio hivyo. Nitakuingiza mjana sasa sijafika kwa nyumba.
Tata Mwene Ombe Ombe na usaki lunu tata Mwene oo bariki mawe umaya wasake mwene ombe asaka chino mwene ombe azidi azidiba nano sadaka yenu tata mwene oo opani okocha na ache osasitibi tata na nuru take abarikiwe no kwa jina la Yesu, amen.
Asante sana. Kwa hiyo tangazo letu ni kusema kwamba kwa hii Jumaa ambayo itakayokuja ndio itakuwa tarehe 18. Ni kusema hatutakuwepo mahali hapa, tutakuwa pale Odenplan, kati ya Odenplan na ndio pale na Mashgatan ndio tutakuwa pale, na saa 10 hatutakuwa hapa, tutakuwa pale kwa ajili ya mafundisho yetu ya ushirika kwa ajili ya sikukuu yetu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tutakuwa pale, hatutakuwa hapa. Labda ikiwa utakuja hapa utakuwa umekosea, lakini tutakuwa pale pale Odenplan na saa 10 ya jioni. Na saa 10 ya jioni. Kwa hiyo pastor atatuma linki kwa wale ambao wataangalia kwenye linki, itawafikisha pale kwenye huo mkusanyiko. Na pia tumesema kwamba kwa siku nyingine ambayo itakayofuatilia tutakuwa tunajitolea muhanga kwa ajili ya kuangalia watoto wetu ili kwamba wasiharibu hii nafasi ambayo tumepewa, maana inakuwa nafasi ambayo inakuwa na maangalisho, tunakuwa na maangalisho mengi. Kwa hiyo ni kuchunga sana watoto wetu ili kwamba wasiharibu, tukawa tumekosa nafasi ambayo tumekwenda kuabudia Mungu. Nadhani ni hayo matangazo ambayo tunakuwa nayo kwa siku ya leo. Sijui kama na lingine tulikuwa tumetangaza kwamba kutakuwa na ubatizo, lakini hatukupata mtu ambaye amejitokeza kwamba atabatizwa pamoja na wale ambao watakwenda kubatiziwa kwenye kanisa letu la Kiingereza. Ikiwa hatukupata, basi jina la Bwana libarikiwe. Tutabatiza wale ambao wameonekana kwenye kanisa letu la Kiingereza, na ubatizo utakuwa ni pale pale ambapo tumefanyia ubatizo mwaka jana ambao umepita. Asante sana. Kama kuna kuwa mengine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka huu hii ndio ibada yetu kama vile ya mwisho mahali hapa. Wiki kesho tutakuwa na ibada ya kanisa zote nzima, kanisa yote ya Kiingereza, ya Kiswahili na ya Kiswidi. Tutakwenda kuingililia Bethlehem Shirka, nitatuma address, na kwa wale ambao hawapajui tukutanane Odenplan kwa Jumapili kabla ya saa 10 ili tupate kwenda kumwabudu Mungu sote kwa pamoja. Hiyo ni ibada, hiyo ni tangazo moja ambayo nakwenda kuonyesha. Juma ya kufuata itakuwa ni Jumapili ya tarehe 25, na kwa sababu ni tarehe 25 ya Jumapili, hii rumu, hii sale ilikuwa ilishabukiwa hiyo tarehe na ilishabukiwa pia tarehe ya kwanza. Kwa hiyo ikiwa Mungu atapenda tuwe mahali hapa, tutaanza kuwa hapo pazuri, patakuwa na tutakuwa na nafasi tena kuanza tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, ambayo hiyo ndio juma ya pili, juma ya tatu ya wiki ya mwezi wa kwanza. Utaratibu wa jinsi tutakavyoingia kuanzia tarehe 8, ibada yetu ya tarehe 8 tutatangaza katika kundi la kanisa ya kwamba tutaingilia wapi.
Lakini hatukupenda tupane mizigo au tusumbuane sana kwa ajili, tuwasumbueni sana kwa ajili ya Jumapili ya tarehe 25 ambayo ni ya Christmas na tarehe 1 ambayo ni ya January. Hizo zote ni madimash. Kanisa limeandaa kuwa na maombi tu ya sali moja tarehe 25 itakuwa ni asubuhi ya 6h hadi 7h. Hivyo mna maoni yenu yanakaribishwa. Tunapenda tuwe nayo maombi ya online le 25 na tuwe nayo maombi ya online tena tarehe 1. Itakuwa ni asali moja. Kisha baada ya hayo maombi unaingia kwa kupikia watoto na kwenda kule ambako umealikwa na kwenda kule ambako utakakokulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu ambao kanisa imeichukua ili tusiingili kukusumbua, kukuambia utoke kule, usituambia kwamba leo siku ya kupika vya mingi kanisa tena nitachelewa, tukaja kujikuta hapa mie ale na nani na vya Mungu. Mama vya Mungu akabakia iko napikia watoto, mke wangu akabakia iko napikia watoto, tukajikuta wanaume tu hapa juu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tume hizo siku mbili za Dimashi ambazo ni za Christmas hatutakuwa hapa. Tangazo ingine ya kufuata ni kwamba kuanzia mwaka kesho jamani, tutakuwa na kikapu cha sadaka kitakuwa kinakaa nyuma. Kwa hiyo ukija na sadaka yako unaweka huko nyuma, unapita unatoa sadaka yako tu unaiacha pale. Lakini tunahitaji kwa Wakristo wa kanisa, wale ambao wanaona hii kanisa nimeshachagua mahali hapa ni nafasi pangu, ninasikia kubarikiwa, inaweza kuwa vizuri upige utoe angalau jambo fulani ya kusema kwamba mimi kila mwezi nitakuwa natoa senta, kila mwisho wa mwezi nitakuwa natoa 1000 krona, kila mwisho wa mwezi nitakuwa ninatoa desa. Ukishatoa hiyo yako inatosha, huna haja ya kutoa sadaka. Na ndio maana hatutakuwa tena na muda wa sadaka, kwa sababu kwa mfano Ale anatoa 5,000, vya Mungu anatoa 10,000, mie ninatoa 2,000 au natoa 10,000, mwingine anatoa 5,000, kisha tukuje kumwambia kwamba muda wa sadaka I make sense. Haleluya. Kwa wale ambao watakuwa wanaona ya kwamba wao hawatapiga hiyo hatua ya kusema kwamba mimi nitakuwa nachukua tu mwisho wa mwezi zikiingia, hii dimashe zimeingia, basi ninajua ya kwamba 500 ndio nitakuwa napeleka au 1,000 ndio nitapeleka, ndio tutakuwa tumewaachia wale nyinyi pamoja na wageni wanaokuja, tutakuwa tunawatilia kikapu pale kwa ajili ya kuwa mnaacha mchango wenu pale. Haleluya. Na kwa wale ambao wako na namba ya Swish, kwa wale ambao watakao kuwa wana Swish direct kwenye account, ukisha sema utakuwa unatoa hiyo 500 yako au hiyo 1000 yako, utakuwa na Swish direct kwenye account. Namba ya Swish kuanzia mwaka kesho ya kanisa itakuwa imebadilika. Haleluya. Kwa hiyo ile namba ya Swish ambayo uko nayo kwa kuanzia mwaka kesho tutakuwa na namba mpya ya kuswish. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaituma mkunde ya kanisa na tutahakikisha kila mtoto wa kanisa anayo ile namba ya kuswishi. Huo ndio utaratibu tutakao kuwa nao kwa mwaka kesho. Nafasi hapa ni nafasi pazuri, lakini tunahitaji Mungu atupe vitu kadha wa kadha. Hivyo usichoke na kuomba, kwa sababu bado tuko tunaendelea tunaomba Mungu atupe nafasi nyingine, na kama nafasi ni hii atupatie vile tunavyostahili kuwa navyo. Na tunavyostahili kuwa navyo ni vitu hivi viwili ambavyo nafasi hii inakosa. Kitu cha kwanza ni nafasi kwa ajili ya watoto wetu kuwa wanakusanyika, na kitu cha kwanza hicho. Na kitu cha pili ni nafasi ambao tutakao kuwa tunaimba, tunachunga vyombo vyetu au ngoma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji ngoma jamani, hatuna nafasi ya kutia ngoma. Kwa hiyo tunakuja tunaingia na ngoma ndio inakuwa inatusaidia hapa nafasi ya makofi. Sasa hivi kisa tuwezaki tena kupiga makofi huku Bulaya kwetu ulikuja na tukose tena ngoma ni shida. Haleluya. Kwa hiyo ndio maombi yetu hayo ya kwamba ikiwa Mungu amependezwa na kufurahia tuwe hapa, basi atufungulie nafasi na njia, kama itawezekana na hii room basi ya huko iko kubwa hata kwa watoto wetu inaweza tuchaji pesa mingi, basi tupatikane hata na karomo kadogo hapa kenye katakuwa ketu kwa wakati wa watoto wetu wanaingia kule. La jambo la kwanza, na la pili tupate nafasi ya kuchungia vitu. Kwa sababu hiyo Kwa wale ambao wamekwisha kusimama kwa ajili ya kuondoka, endeleeni kusimama, na wale ambao wako chini, acha msimame ili tupate kuondoka, na tunamwomba Nyota apate kufunga ibada ya siku ya leo. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba, tunasema asante kwa sababu ya neema yako, asante Bwana kwa upendo wako unaotuweka hapa Mungu. Yesu, umeanza nasi kama vile Alfa na umemaliza nasi kama vile Mungu. Tazama Mungu, ni muda wa kuondoka manyumbani, tunataka kwenda manyumbani kwetu. Baba, tutatumia gari na mafuta ambayo Mungu umetupatia mikono yako. Tunaomba Bwana amani, amani kwa Mungu.
Kutoka mkenya, kutoka mkenya. Mlete
Tazama tena
Mwambie kutoka ile mkenya.
lakini wamoja wetu Bwana wakutane amani na ukimya ambayo inatawala ndani ya nyumba zao kwa sababu ya siku hiyo. Tunasema asante kwa sababu ya wiki njema, wale ambao wamekuja, na wale ambao wamekuja, tunakubariki na tunakushukuru kwa sababu tunakushukuru, tunaomba kwa jina la Yesu.
Amen. Twende na amani ya Bwana. Amen. Tusalimiane.